Ishawahi kukutokea siku moja upo ugenini, iwe umekwenda kusalimia wazazi, iwe umekwenda kusalimia mashangazi, ndugu na jamaa, au hata kwa rafiki yako. Unafika pale uko na rafiki yako ama uko na yule mwenyeji wako, iwe ni babako, mamako na kadhalika. Akatokea mtu ambaye ni wa mtaa huo huo, akaja akamfesi mwenyeji wako, akamuuliza swali labda kwamba bwana, kuna kitu fulani hivi unakijua rafiki yangu, 1 2 3. Yule mwenyeji wako akasema hicho kitu mimi sikijui. Wewe sasa kile kitu ambacho kilikuwa kinaulizwa pale unakifahamu, kiherehere kikakuzidi ukakurupuka, wewe ukajibu, tena umejibu sawia kabisa, sawa sawa tu na alivyouliza. Basi pale wanafurahi, wanacheka, unaweza ukasifiwa kidogo, basi watu wanachanguka. Usifanye hivyo tena kama ulishawahi kufanya. Ama mtu anakuja anamuomba mwenyeji wako au wale watu ambao ni wenyeji wa hapo, mtu anamuomba anasema una 200 hapo nifanye kitu fulani, ama una shilingi 100 hapo. Yule mwenyeji wako anajibu hapana, sina. Wewe ile pesa unayo, kiherehere kinakupupa ndani ya moyo. Unasema mimi ninayo, unatoa ile shilingi 200, ama tena unazidisha kabisa, unatoa 500 unampa. Alafu unajiona mjanja, unasema ni hao umeshindwa tu hata 200 ya kumpa huyu. Don't do that. Unapofika ugenini, cheza ngoma wanayocheza wenyeji wako. Yaani ujuaji wako uweke pembeni, utakuja kuumia na usikute hata sasa hivi unatumikia madhara ya hicho kitu ambacho ulishawahi kukifanya hiyo siku. Usifanye hivyo kamwe. Usicheze ngoma tofauti na wanaocheza wenyeji wako. Maana we unaweza ukadhani walikataa kwamba hawana, si kwamba hawana, wanacho, ila wao wanajua vizuri historia ya huyo mtu aliyekuja, ama wanajua vizuri historia ya huo mtaa kukuliko wewe. Ni mgeni, kaa chini utulie. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mwenyezi Mungu akujalie sana na kupenda sana wewe unayenifollow every day na kunisikiliza. Chukua hiyo.